Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali ya kombe la Azam Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo kuelekea katika mchezo huo toa ni mchezo ambao unavuta hisia kwa sababu lazima bingwa apatikane, yani mshindi apatikane katika kombe hili. Kwa upande wa mchezo utakuwa na hisia kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga ikifanikiwa kumfunga Yanga basi itaweza kufuzu kucheza hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine Coastal hawajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo wanahitaji kushinda ili waweze kufuzu. Lakini kwa upande wa Yanga chini ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi wamepanga kuchukua kikombe hiki ili kuweka ile rekodi ya kuchukua vikombe vikubwa vyote ndani ya ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu tayari wameshatwaa ngao ya jamii, wameshatwaa kombe la ligi kuu ya NBC. Sasa wanahitaji kumalizia mkia katika hii fainali dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kuelekea katika mchezo huu kunako ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga iliweza kucheza michezo 30 na kumaliza unbeaten, kwa maana kwamba haikufungwa mchezo hata mmoja, ikaibuka mabingwa na pointi 74. Lakini kwa upande wa Coastal Union ya Tanga wamecheza michezo 30 wakaibuka na pointi 38, wakakamata nafasi ya 7 kunako ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga pamoja na Coastal Union ya Tanga zimekutana mara mbili kunako ligi kuu ya NBC msimu huu, na katika mara mbili hizo Coastal Union amechezea kichapo michezo yote. Mchezo wa kwanza ni Mkwakwani Tanga, na kwa upande mwingine Yanga alishinda 2-2, na mchezo wa marudiano ulichezwa tarehe 15 wa mwezi wa 6 2022 kunako dimba la Mkapa, na Yanga wakaweza kutawazwa mabingwa mara baada ya kuifunga Coastal Union ya Tanga mabao 3-0. Kwa hiyo mchezo kwa upande wa Coastal Union nakwambia kwamba wanakwenda kulipa kisasi, huku Yanga wanataka kwenda kuweka historia ya kubeba kombe hili mara baada ya kulikosa kwa takriban misimu mingi. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi ama Coastal, nenda ka like video kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, timu gani itafanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya mwenzake kati ya Yanga ama Coastal Union ya Tanga? Lakini tunakukumbusha tu timu hizi head to head, yani zimekutana mara 10. Katika mara 10 Yanga ameshinda mara 6, draw ni mara 2, Coastal akishinda mara 2. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo huu unavuta hisia sana kwa sababu bingwa lazima apatikane. Na ikumbuke Coastal alifika fainali mara baada ya kumtoa Azam kwa penati, huku Yanga akifika fainali kwa kumtoa Simba kwa goli 1-0, goli la Feitoto lililofungwa uwanja wa CCM. Yes, kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union ya Tanga, kutoka kwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha Yanga imepata pigo kubwa kwamba itakwenda kuwakosa nyota sita muhimu ambao ni tegemeo kunako kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi ni Eric Johora. Eric Johora tunaona bado hajaweza kumkosha kocha Mohamed Nasreddine El Nabi. Lakini kwa upande wa mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Balama Mapinduzi Kipenseli. Balama Mapinduzi Kipenseli kwa upande mwingine tunaona ana majeraha na majeraha yameweza kumfanya kumweka muda na akakosa ile match fitness. Amerudi katika kikosi cha Yanga lakini bado hajawa fiti 100% kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo bado ataendelea kukosekana kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Yusufu Athumani, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kunako kikosi cha Yanga, lakini uwepo wa Mayele na Makambo unamfanya Yusufu Athumani kukosekana katika mchezo huu. Na mchezaji wanne ambaye atakwenda kukosekana ni David Bryson, huyu ni fullback namba 3 ambaye aliweza kupata majeraha akiwa mazoezini. Bila kusahau Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi, mchezaji huyu atakwenda kukosekana kwa sababu za kiufundi, kwa kile kinachodaiwa kwamba kuna wachezaji wengine wameweza kumzidi kiwango. Kwa hiyo Kaseke katika mchezo huu atakwenda kusugua benchi. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Yacouba Songne, huyu ni mshambuliaji hatari kutokea Burkina Faso, ambapo kocha ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba bado majeraha ataendelea kumweka nje mchezaji huyu licha ya kuongeza mkataba katika kikosi cha Yanga, basi atakwenda kutumika msimu ujao na msimu kwa sababu majeraha aliweza kumwandama tokea season inaanza. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji sita wa Yanga ambao watakwenda kukosekana katika fainali dhidi ya Coastal Union na Tanga. Nenda eneo la comment kwa orodha ya wachezaji kukosekana, je, ita affect kikosi cha Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.